Mchezo uliutazamaje? Karibu.
Kwanza nashukuru Mungu kwa tumemaliza salama na kuweza at least kumaliza clean sheet, sijafungwa goli. Ni somehow positive result kwa sababu mechi ijayo sina pressure sana kama mwingine. Vijana wangu japo muda ulikuwa mfupi, lakini niliona kama kuna kitu tulifanyia kazi kimeleta at least picha nzuri, na imani kuwa tukiendeleza kile ambacho tulifanya tutapata tena muda at least wa siku ngapi kuandaa, na imani kuwa tutapata matokeo mazuri huko kwao Nairobi.
Evans.
Coach, tumeshindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa sababu tulikuwa tamani kama tungeweza kushinda na tumeattack sana, tumeshindwa kuona kwamba tuna on target moja kwenye dakika 90. Unadhani itakuwa rahisi kwetu kupata ushindi ugenini na ili tuweze kusonga mbele?
Kwanza sikubali na wewe kusema kuna contact moja kwenye goli. Pata nafasi nyingi, it's just matter ya ile coordination, kuamini kuendelea kitu ambacho tunafanya. Sio easy kwa timu ambayo tunaunda kwa katika kikosi kimekamilika siku mbili. Kwa hiyo nimeona kuna positive results. Kwanza physically wapo, nimeona willingness wanayo, tukiamini tena tukipush kile tuliishia, na imani kuwa goli moja mbili au tutaanza kuipata.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha? Hakuna, si ndio? Kwa tumemaliza, tuhamie kwa kocha mwingine. Unashangaa nini Evans? Kuna swali?
Watu wawili.
Karibu. Sogea hapa akuone mwalimu.
Kocha, mfumo uliotumia uone kama labda umekuangusha kuweza kupata matokeo dhidi ya wapinzani wako, mfumo uliotumia kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili, kwa kuona labda kuna mahitaji ya kubadilisha mfumo katika kipindi cha pili ambacho ulikuwa ukihitaji zaidi matokeo ukiwa katika uwanja wa nyumbani, mfumo uliotumia
Ningependa kujua kwanza ukisema mfumo unamaanisha nini?
yaani umeona katikati umejaza viungo, lakini safu ya ushambuliaji ikawa haina nguvu zaidi.
Are you sure?
Yeah. Yaani nguvu kubwa ikaonekana katikati ya uwanja, lakini mbele mashambulizi yalikuwa sio hayana kasi kama tulikuwa tukiyategemea.
Si kweli. Si kweli. Sikubaliani na wewe kwa hilo.
Unaona mfumo uliotumia ni sahihi?
Mwalimu, ukiangalia kwenye kikosi ile selection ya Islami, kwa maana watu walioanza, unamwangalia mtu kama Ayubu Lyanga anaonekana alikuwa amekosa ile game experience.
Ongeza sauti kidogo.
Nimeshangaa kumuona kwenye kikosi. Wewe uliona nini kabla ya game mpaka umuite kwenye kikosi?
Kama unasema game experience nado
Nasema Lyanga.
na ukisema sasa hiyo experience ataipata wapi kama ni Mtanzania ana haki ya kupata experience?
Nado ametoka kucheza mashindano ya
Usivyo muamini apate hiyo experience, aipata iko nyumbani.
Thank you.
You're welcome.
Swali la mwisho kwa coach wa Maregesi.
Kocha, hongera kwanza kwa kuanza vizuri, timu imecheza vizuri. Labda kuna sababu moja umefanya Saluma yeye amekuwa na impact, ametoka na on target shot. Na labda unahisi mchezo wa marudiano atakuwa kwenye kikosi cha kwanza?
Siwezi kahisi mimi ni mwalimu nafanyia kazi, nitapanga kitu ambacho naona kiko sahihi kutokana na maandalizi na game plan tutakuwa nayo. Wote wamesema vizuri. Amepata hiyo shoot kama umesema on target moja kutokana na dakika na kazi wengine walifanya. Kwa hiyo game ijayo, game approach itakuwa ni nyingine zaidi kwa sababu tumeona jinsi wanacheza, tutakuwa somehow loose kwa sababu ukichezea nyumbani unakuwa unahofia ile goli nyuma kwanza. Lakini nimeona kama this time tutaendelea kupush kile ambacho tulikitufikisha pale ili waendelee kufanyia kazi na imani kwa mbele tutafika vizuri.
Shukrani coach.
Wow. Okay.